Nakupongeza kwa kazi kubwa unazozifanya. Najivunia kwamba katika maisha yangu nililala bweni moja na mtu ambaye sasa hivi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni fahari kubwa kwangu kusimama hapa, wewe kuniita ili niombe kura za mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Nakupongeza. Nilidhani kwamba ingetosha ungerekodi video ya kuomba kura ukiwa Ikulu na sisi tukaizungusha tukakuombea kura nchi nzima ili wewe uendelee kutekeleza majukumu ya kitaifa. Lakini umechukua jukumu la kutujia wana Bukoba na wana Kagera na taifa zima, unaomba kura na kupongeza sana kwa ujasiri na kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, mimi niligombea kura za maoni za ubunge hapa Bukoba, nilikuwa mtu wa tatu, lakini niliwahi kusema kwamba nikiulizwa kwamba Anatoli John Amani Emanzi ya Bukoba, kama tukuteui wewe tumteue nani? Niliwahi kusema katika wote 57 ningependekeza Steven Byabato. Alipoteuliwa sikuwa na kinyongo, nilisuhuzika na nilijua kwamba nimepata mtu ambaye ndoto yangu ilikuwa inamfikiria, na kupongeza sana kwa kauli. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa mimi nimegombea udiwani katika kata ya Kagondo. Natafuta kura za mbunge, nazunguka naye na bado natafuta kura zangu katika kata yangu ya Kagondo. Ni matumaini makubwa kwamba wana Bukoba nimekaa nao hapa wanasikiliza na wanakubaliana yale tunayowaeleza kuhusu Steven Byabato. Watamchagua na kuhakikishia tunamleta Byabato bungeni. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, kura zako hazihesabiki, ni utitiri hapa Bukoba na tunaendelea kuzitafuta. Mheshimiwa Rais, na kuombea kila la heri na kutakia kila la heri, afya njema, na sisi wana Bukoba na marafiki zako uzidi kutuombea na kutukumbuka kila unapokuwa Ikulu.